Laana ziko tofauti, na siku hizi laana haziendi kwa watu wahusika, kwa sababu wahusika wenyewe ni laana. Sasa jiulize, baba anaitwa 45, mtoto laana inamkuta ipi wakati maisha yenyewe wanaoishi laana?
Wewe laana ni laana tu, yaani ukishakuwa mzazi
Hapana, laana iliisha kuanzia 94 kwenda huko, kuanzia 95, 96, 97, 98. Wale wazazi wote waliozaliwa kuanzia 95 kwenda mbele hawawezi wakatoa laana na laana ikafika.
kuona mimi hapa siwezi kumtolea laana mwanangu.
Kwa maisha gani? Wewe unavuta sigara asubuhi, kitumbo wazi, mchana kweupe mlangoni.
Sasa mimi
Sasa mtoto anakuona kuoni? Tafsiri ya kuonekana huko kifua wazi, tafsiri yake huko uchi.
ah. Ah.
Ukionekana na kiboksa wewe huko uchi. Sasa hivyo vitu unavifanya mbele ya mwanao, hiyo maana yake nini? Na sisi kinachotufanya laana zisifanye kazi kutokana na maisha yetu. Wewe unalala chumba kimoja, wewe, mkeo, mtoto. Wewe unahisi mtoto ana usingizi kama wewe?
Mm. Hapana.
Haya, sasa wewe unaamka mwenyewe unaona kabisa sasa hapa muda wangu sahihi wa kufanya jambo langu, kumbe mtoto ndo muda wake sahihi wa kutuliza akili yake. Laana inaitolea wapi kama anaiona laana kwa macho yake?
Mm. We nanga unaongea tu, yaani sasa hivi mtoto akijichanganya anapewa laana tu.
Hauwezi kumpa laana kwa sababu maisha yenyewe wanaoishi wazazi ni laana tosha. Mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo yanatukanwa matusi ya viungo vikubwa vikubwa.
Hiyo sawa, nakubali.
Sasa huyo mtoto atakuja ataogopa nini tena? Juzi nimepita mitandaoni, nimeona klipu aliposti Mr.
Mm.
Mwanya, nimeona mtoto yule amezidi sana, ni miaka 5,
Mm. Mm.
alivyokuwa anacheza, sijaona mama wala mdada anayeweza kumfikia yule mtoto.
Ah, niliona ikainama namna hii, niliona hiyo niliona
Uliona ile clip? Uliona ile clip? Unahisi ana kipaji cha udensa
ile kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa kipaji, lakini kipaji chake kimekuwa kama
eh? Kipaji cha udensa kama nini?
yani kama nanilii, ila si kipaji tu kile.
Unapopata mtoto, madaktari wanashauri katika ukuaji wa mtoto, prosesi zote za ukuaji wa mtoto wazazi wazifuatilie.
Mm.
Mtoto kuna kipindi anakopi kila anachokiona na kusikia ili aweze kukua. Pale ndo tunakwenda kulitengeneza bomu,
Yule kakopi dada zake.
pale ndo tunakwenda kulitengeneza bomu. Unaweza ukakuta yule mtoto anaishi sehemu ambayo mashangingi, watu wa ovyo, huna cha kumwambia yule mtoto, alafu unategemea yule mtoto akuwe na bikra ipi?
Sasa utafanya, unakuta wengine mazingira wanaoishi ndo hayo, hawawezi kuhama.
Ndio maana nakwambiaje, mazingira tunayoishi ni mazingira ya laana tosha, huwezi kumpa mtu laana. Na ndio maana sasa hivi baba, ukiamua kumpa mtoto laana, unakula kamba hospitali, afya ya akili. Vua nguo sasa hivi, vua nguo, umpe mtu laana uone.
Ah. Mi mwanangu akijichanganya nampa laana, labda kwa wengine.
Nakwambiaje kaka, laana ya kuvua nguo haitokei, laana ya maneno ndo hakuna, kwa sababu ushayatupa maneno muda.
Ah, kwa hiyo sasa hivi mtoto anapewaje laana kwa kipindi hicho, au ili kumkanya
Maisha tupu ni laana, maisha tupu ni laana, yaani maisha tupu tu watu tunayoishi ni laana tosha. Unatoa laana ipi?
kwa kwamba unamwacha afunzwe na ulimwengu?
Kwanza ngoja nikwambie, hata ulimwengu umechoka. Wewe umeona sasa hivi wezi wanachoma moto kama zamani,
Ah, sio kihivyo.
si unaona wamebuni adhabu mpya?
Mm.
Ukiwa mwizi watu wanakuingilia.
Ah, ndio
Sasa hapa laana ipi unaenda kuipata wakati maisha yenyewe tosha ya laana? Wakati mtu itakiwa ameiba, unakata kiganja cha mkono, ameiba unakata mguu.
ndio ilivyoanzaga hiyo.
Umeona, wakaenda mbali, wakawa wanachoma moto, mara wakawa wanamchekecha mtu.
Mm. Wanachoma moto.
Sasa hivi mwizi apigwi kelele, sasa hivi mwizi apigwi, mwizi anatafutwa na mafuta.
Mm. Kimya kimya. Ah,
Sasa hivi mke wa mtu sio sumu tena, ukijichanganya kwa mke wa mtu unarefutishwa.
sasa si adhabu tu, lazima adhabu zitolewe.
Hiyo sio adhabu, laana. Na ndio maana kuna muda unaweza ukakaa hivi ukasema, ili jua linapigia wapi? Laana.
Mm.
Inanyesha mvua, lakini mtu uko hivi na shati unajipepea. Laana,
Laana sasa hivi mambo mengine hali ya hewa, hali ya hewa zinakuja,
sio hali ya hewa, sio hali ya hewa, ni laana. Kwa hiyo wewe ngoja hali ya hewa hiyo iwe Buza tu, Chanika, Kibiti,
ndio hali ya hewa jamani, inabadilika kila sehemu au
Sibeli, hakuna. Kuna sehemu nyingine hata malaika hawasogei mji wako ulivyokuwa mchafu.
ah. We kuna jambo bwana limekukuta basi.
Wewe ukisema mimi kuna jambo limenikuta, mimi nitasema sawa, kwa sababu watu wengi hawapendi kutusikiliza. Unajua katika maisha iko hivi, Mungu anaweza akatuma ujumbe kwa watu wake. Mimi hapa unaweza ukajikuta labda naongea mimi, lakini ndani yangu kuna roho ndio inanipa maneno haya ya kukuambia wewe. Unaweza ukaniona hivi, kumbe malaika Gabriel ndio yuko ndani yangu anatoa vitu kama hivyo.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho bwana.
Ndio binadamu alivyo.
Wewe ushavurugwa na mambo yako bwana.
Binadamu wako wakaidi. Mimi nakwambia binadamu ni wakaidi, ila ukweli kabisa maisha tunaoishi hatuwezi tukatengeneza. Sijui ukasema eti mtoto huyu ni mwema anaweza kuwa mfano. Hakuna mtoto wa mifano hiyo, hakuna. Na ndio maana watu wenye nafasi hata kidogo wanatamani kuwasomesha watoto kwenye shule za gharama ili kukopi maisha ya watu wengine, kutengeneza connection kwa watu wengine.
Sasa kwa hiyo nataka kusema sisi tunawasomesha watoto wetu hizi shule za nanili tunakosea au vipi?
Na nili
Si za kawaida hizi.
swala sio kawaida, ukawaida upi? Yaani ngoja nikwambie, kuna muda hata serikali inayumba.
Saa gharama tunazungumzia ma international.
Na ndio maana nakwambia kupata laana ni kazi, kwa sababu kama serikali inaamua inatengeneza shule ambayo haifuatilii kwa chochote, inafikia stage watu wapo wanafundishwa, linapigwa sebene, anaanza kucheza mwalimu. Hii, ufuatilii vitu wewe, wewe ufuatilii, unasema ipo sehemu kama hizi wakati tunakoishi sisi fanya masiala ni mtoto, unaona kabisa huyu ni wa darasa la tatu anapandishwa pikipiki, mtoto anakaa nyuma anajiinua hivi, zile pikipiki za watu wa vishani,
Ipo sehemu kama hizo. Ah, mabodaboda wenyewe bwana sasa hivi ndo wanabinua kwa ajili ya wale mademo wanaitwa chura.
sio mademu. Boda wewe kaa kwenye pikipiki jibinue vile.
Na mimi najibinua. Mimi
Sasa kwa nini mtoto anafanya vile? Kwa sababu anaona na anavyoona wazazi wanaona, mtoto akanywi. Unategemea yule mtoto kesho aje kuwa Samia, unategemea yule mtoto kesho aje kuwa Jokate, unategemea eti yule mtoto aje kuwa Batuli. Haiwezekani. Tumelitengeneza bomu na bomu lazima litatulipukia, na waathirika wakubwa ni sisi watu wa mtaani. Sisi watu wa mtaani ndio waathirika wakubwa, kwa sababu tunatengeneza jamii ya ovyo. Ndio maana wewe angalia, kuna sehemu serikali ikiamua iendelee ndio itaendelea, sio wananchi wake. Sisi tunashindwa kutengeneza mpaka karavati la milioni 1, sisi tunashindwa kutengeneza mtaani kwetu, tunangojea serikali wafanye hivi.
nani ana hela hiyo bwana?
Sasa haya, uona kusema unaposema nani ana hela hiyo, kuna vitongoji hapa zaidi ya 300, yaani hivi vibanda viko zaidi ya 300.
Nani ana hela hiyo nanga?
Tukisema kila nyumba itoe 15,000, kila nyumba itoe 10,000, si tumependezesha mtaa wetu?
Ah, we. Jambo la serikali ni la serikali, sisi tusiwe vielele.
Umeona hiyo?
Alafu wewe mwanangu, ndo nimegundua kwa nini watu wanakukataa. Yaani wewe unajikuta mzee fulani, unajikuta kila muda una maushauri yako mengine ya kijinga. Sijategemea kama yaani kitu cha serikali sisi ndo tutoe. Ah, wewe ndo utatoa hela. Mimi haiwezekani eti mimi hela yangu nitoe eti sijui kajengwe mfereji, sijui kajengwe karavati, sijui kajengwe nini. Ili iweje? Wao wanafanya nini? Hmm?
Haya baba,
Wewe kaa na uzee wako. Yaani wewe sijui upoje rafiki yangu.
haya shakuwa mzee tena.